Bado anahema na hiyo chuma mpaka akiweza kuhema peke yake, pumzi yake ikirudi kawaida, na nikiona ameweza kula peke yake ndo nitaona mgonjwa wangu ana nafuu. Na nani napika uji, nanunua na maziwa, nachanganya. Nikishachanganya nachukua mrija na ile hii syringe, nachukua syringe, navuta uji, alafu naweka kwenye hii bomba iliyoko mdomoni mwake, naipeleka polepole, inaenda polepole pole mpaka itakapoisha, nachukua tena ingine, hivyo hivyo ndo ninavyomlisha.
Na mtazamaji wa Global TV, nipo katika mtaa wa Maisaka hapa katika eneo ambalo ni maarufu sana kama eneo ambalo linafahamika kwa jina la Kitintale hapa mjini Babati mkoani Manyara. Kitu ambacho kimetuleta huku ni baada ya kupata taarifa ya kijana mmoja ambaye alipata ajali siku kadhaa zilizopita, takriban miezi 4 sasa. Alipata ajali ya gari na bodaboda. Yeye alikuwa ni mwendesha bodaboda. Sasa tukawa tumefika hapa nyumbani kwa ajili ya kujua hali yake ya afya, lakini pia maendeleo, baada ya kupata wito kutoka kwa mama yake mzazi ambaye sasa hivi anamhudumia. Kitu ambacho kimetushangaza na kimetushtua sisi kama Global TV baada ya kusikia kwamba kijana huyu yuko nyumbani anapatiwa matibabu na mahitaji mbalimbali kwa ajili ya maisha yake ambayo bado anaendelea kutetea uhai wake katika hali ambayo iko nayo, hali ambayo hajitambui. Kwa maana hiyo kila kitu anasaidiwa na mama yake, kama ambavyo utakwenda kusikia katika mazungumzo yetu na mama yake mzazi ambaye anamhudumia kwa hivi sasa. Lakini changamoto aliyokuwa nayo ni kwamba kijana huyu hajitambui na kila kitu anafanyiwa na mama yake, na mpaka sasa anakula na analishwa kupitia mrija ama mpira ambao utauona kwenye video ambayo tutazungumza na mama yake mzazi na atatueleza namna ambavyo anavyomhudumia kijana wake. Hii ni Global TV, usiondoke, na kama utakuwa umeguswa na taarifa hizi, basi namba ziko chini ya video hii, unaweza ukachangia familia hii kwa chochote ulichonacho, ili basi kila mwezi anapokwenda Dodoma kwa ajili ya kupata kliniki ya kuangalia afya yake, basi aweze kupata nauli na mahitaji mengine ya kwenda kulipia hospitali. Mimi naitwa Marcela Zaro na hii ni Global TV. Kijana wako huyu anajishughulisha na nini kabla?
Anajishughulisha, anaendesha bodaboda, anafanya shughuli zake hapa Babati.
Unaweza ukatukumbusha siku ya tukio ilikuwaje, kwa namna ambavyo ulipata taarifa kama mama?
Nilipata taarifa ni kwamba ilikuwa saa 5 usiku, yeye akawa ameshusha abiria. Alivyoshusha abiria anaondoka, gari ikaja kamgonga kwa nyuma, akaanguka akalokotwa na abiria.
Baada ya hapo nini kiliendelea?
Alichukuliwa akapelekwa hospitali ya Mrara, akatolewa hapo Mrara akapelekwa mkoani, mkoani ikashindikana, ndo nikamchukua nikaenda naye Dodoma, Benjamin Mkapa Dodoma.
Na wakati unampatia matibabu yote hayo, gharama za matibabu ilikuwaje kwa upande wako na hali ya familia?
Gharama za matibabu mimi ni ndugu zangu walikuwa wananisaidia, wameuza mifugo, wameuza mashamba, mpaka wakaishiwa. Nikaanza kuomba msaada kwa kijiji, kwa mtendaji wa kijiji, akaanza kuchangisha, ndo nikarudi nyumbani hospitali. Nilipoambiwa nenda naye nyumbani, kachangishwa tena, nikapata gari ya nani hela gari, nikaja naye nyumbani. Mimi hospitalini nimeambia mgonjwa anaendelea vizuri, matibabu yake imefika kikomo, nenda naye nyumbani, huo unaleta kila mwezi. Kupimwa kila mwezi, kupimwa kichwa, kwa sababu alipigiza kichwa, ubongo ikatingishika, ikavimba. Mshipa wa fahamu ikawa imedondokea kidogo na tone ya damu.
Na mgonjwa pengine ana shida ya nini sasa zaidi? Maana tunamuona yuko kitandani amelala, pengine katika ajali ile aliumia wapi na wapi katika maeneo ambayo yanaonekana, unaweza ukatueleza pia?
Ameumia kichwa alivyopigiza upande wa kushoto, ubongo ilivyovimba upande wa kushoto, ile ubongo ilivyotingishika. Sasa kumbukumbu hana, kula hawezi, anakula kwa mrija, anahema na chuma hapa kwenye koo. Sana sana ni kichwa ina tatizo, na mguu wa kulia umevunjika, unaye chuma. Mimi tangia nilikuwa hospitalini, kipindi alikuwa anaumwa, gharama nilizotumia Ni milioni 6 ya ndugu zangu kunichangia. Sasa hivi hata juzi nimeenda kliniki, watu wakanichangia nikapata 400,000, ndo nikaenda kliniki nikarudi.
Na kwa upande wake sasa yeye daktari yenyewe amesemaje juu ya hali yake, kwamba atakaa hivyo kwa muda gani au bado?
Bado haifahamiki, nimeambiwa niwe nampeleka kila mwezi ili wamchunguze ubongo umekaa vizuri au hata mifupa ya mguu au imekaa vizuri, ndo nikaambiwa hivyo. Wanaendelea na uchunguzi.
Na kila baada ya mwezi mnaenda kliniki, gharama za hiyo kliniki ni shilingi ngapi na gharama zote zinakuwaje?
Gari tu peke yake ni 300,000. Kule kliniki kwenye vipimo, kipimo ya kichwa tu ni 150,000, ya mguu 50,000. Bado ya dawa sijajua huko na kulake bado sijajua, ni huko ndo ninatakiwa pembeni niwe na akiba.
Mpaka sasa mgonjwa umekaa naye kwa muda gani nyumbani?
Na mwezi hapa nyumbani.
Ni mwezi mmoja. Na kwa upande wa hali yake sasa maendeleo yakoje? Ili hali tunajua kwamba watu wanalishwa na mpira wakiwa hospitali kule. Kwa hapa nyumbani sasa unamlishaje?
Na nani napika uji na nunua na maziwa nachanganya. Nikishachanganya nachukua mrija na ile hii syringe, nachukua syringe navuta uji, alafu naweka kwenye hii bomba iliyoko mdomoni mwake, naipeleka polepole, inaenda polepole pole mpaka itakapoisha, nachukua tena ingine, hivyo hivyo ndo ninavyomlisha. Mimi natumia tu kipimo, naangalia kikombe nikimpa, nakaa masaa 2, kikombe tena nampa, nakaa masaa 2, ndo nilivyoelekezwa.
Pole sana.
Asante. Niko peke yangu na mimi peke yangu namsaidia, natoa pampers, namtoa akijisaidia, natoa pampers, nafunga pampers mwenyewe, mkojo nachukua na mimina kwenye chombo, naenda kumwaga mwenyewe, sina mtu wa kunisaidia.
Kama mzazi sasa tulitegemea pengine baba yake angemsaidia kwenye mahitaji hayo mengine, kwa maana kwamba anapopata haja ndogo ama haja kubwa amsaidie. Kama mama haikupi ugumu wote?
Inanipa ugumu sasa nifanyaje? Babake mwenyewe nilishatengana naye siku nyingi, na baba mwenyewe sasa hivi ni mbovu, kutembea yenyewe ni shida, hawezi hata kumsaidia huyu.
Naam, mtazamaji, bila shaka umeweza kufahamu namna ambavyo mama huyu amepitia changamoto mbalimbali kupitia ajali ambayo kijana wake aliipata siku chache zilizopita na mpaka sasa anavyomhudumia. Kijana yuko nyumbani anamlisha kupitia mrija, hali ambayo kiukweli kama binadamu lazima tunaguswa na tunaweza tukasaidia chochote tulicho nacho, hata kama ni shilingi 200, hata kama ni 500, hata kama ni shilingi ngapi, mama yuko tayari kuzipokea kupitia namba zake za simu ili basi iweze kumsaidia katika safari ambazo atakuwa anaenda kila baada ya mwezi mmoja katika hospitali ya Benjamin iliyopo pale mkoani Dodoma kwa ajili ya kuendelea kufanyia uchunguzi wa afya yake na maendeleo aliyokuwa nayo. Kutoka mkoani Manyara, mimi naitwa Marcel Lazaro na hii ni Global TV. Endelea kuwa pamoja na Global TV kwa habari na matukio nchi nzima.